Ni taarifa ya majonzi, taarifa ya kusikitisha, ni taarifa ya kuhuzunisha, hasa pale ambapo mtu unakuwa umeona kitu ambacho si rafiki, si cha kupendeza. Hakuna kitu kibaya kama watu walishazoea na wameshajengewa tayari akilini kwamba moja kati ya watu ambao wanawaona hawa wapo kwenye mahusiano, hawa wanafurahia penzi, sasa mmoja wapo awe anazungukwa. Jamani, kuna kitu kizito ambacho kimemkumba Zuchu muda huu, na wengi wanasema kwa habari hizi kwa kweli si za kupendeza kabisa. Wengi tunafahamu Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu wa Khadija Omar Kopa, japo wao hawathibitishi lolote, lakini tayari kila kitu kimeshajulikana, hawa watu wako pamoja. Sasa ukisikia mambo yamezidi kuwa mambo, ni mambo yamezidi kuwa mengi sana mjini mara baada ya kusambaa na kuenea kwa video inayomuonyesha Diamond Platnumz akila bata na moja kati ya bebebebe watoto wa kike fulani hivi wa mjini tunasema hivyo. Sasa hii ni msumari wa moto sana kwa Zuchu. Sasa rasmi kuna taarifa ambayo tumeipokea hivi punde kuhusiana na hali ya Zuchu baada ya video hiyo. Unajua nini kimemtokea na nini kimemkuta mtoto wa Khadija huyu jamani? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujuza kinagaubaga cha kile kinachoendelea kwa upande wa Zuchu, lakini usisahau kufollow kama bado hujatufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na pia na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Sasa wambea wanasema kumekucha. Diamond Platnumz ameonekana katika moja video ambayo alipost katika Insta story yake, ambayo jana usiku alikuwa imeonekana kabisa akimfurahisha ama akimpapasa kichwa na kumfulizia kifeni Karen, ambaye huyu anajulikana kabisa ni Karen wa Jux. Sasa ukienda katika Insta story ambayo Monde aliiweka hiyo video, ameamua kuifuta kabisa, haipo tena. Nadhani hii baada ya kelele kuanza kuwa nyingi zaidi katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakimuita yuko wapi Zuhura, yuko wapi Zuchu, nini kimemkuta Zuchu huko aliko. Hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kukutana na issue kama hizi. Of course ni kama issue ambazo zimezoeleka kwa upande wake, na nadhani hata Zuchu mwenyewe alikuwa anaingia katika mahusiano ambayo anajua yapo kwa namna gani. Lakini kwa taarifa za ghafla kama hizi zinakuwa si rahisi, kwa sababu of course zimeenea taarifa nyingi sana kwa usiku wa jana. Diamond Platnumz kafanya vitu vingi sana ambavyo wengine pia hawakuvifurahia. Moja kati ya wanamitindo maarufu kabisa wa kiume huyu, japo watu wanavyomtizama tu kwa macho wanaona kama si jambo jema hivi. Na alisikika Diamond Platnumz akiwa naye kwenye gari na kumuita mke, nipo na mke wa shehe muda huu, na huyo jamaa akiwa anashangilia kabisa, anajishikilia kitu ambacho kimewakera watu wengi sana, kuonyesha kwamba inakuwaje mwanaume anamuita mwanaume mwenzie niko na mke wa fulani, alafu mwanaume na yeye anachekelea. So hii inaonyesha ni kwa namna gani tayari dunia imeharibika kiasi gani, Tanzania inaenda pabaya zaidi na mbaya zaidi, watu wenye majina na watu ambao wanafahamika vema, ambao tunawachukulia kama vioo vya jamii, wanafanya mambo kama hayo ama wana entertain vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kinakemewa vibaya mno. Sasa Zuchu anakuwa na maumivu mara mbili katika hizi video zote mbili ambazo Diamond Platnumz alizishare wakati wa usiku. Moja, kuonekana mwanamke mwenzie akipata raha ambazo alitakiwa yeye ndo azipate. Hiyo ni experience mbaya sana, kumuona baby baba wako ama kumuona mpenzi wako, mchumba wako, vyovyote whatever mnavyoitana, akimpatia huduma ambayo huenda na wewe anakupatia kwa wakati huo huo, alafu ikaenda viral katika mitandao ya kijamii. Ni issue ambayo kiuhalisia ni rahisi kuivumilia, lakini si kama tunavyoifikiria. Mbaya zaidi, at the same time unakuja kukutana tena na mtu wako akizungumzia mambo ambayo kwa jamii zetu si rafiki, na hasa kwa dini zote mbili ambazo zimekuwa zikienea kwa kasi kubwa sana nchini Tanzania, nikimaanisha kwa Ukristo ama Waislamu, mpaka na imani nyingine hawaamini ama hawa entertain, hawapendi, wanapinga kabisa Kitu hicho cha mwanaume kukubali kuitwa mwanamke kwa namna yoyote ile, haijalishi unapewa pesa kiasi gani, ni dhambi ya kupita kawaida. Kwa utakuja kugundua Zuchu atakuwa kwenye maumivu kiasi gani. Lakini kikurudisha nyuma kidogo, watu wengi ambao wanafuatilia entertainment walijaribu kumualert Zuchu mapema kabisa kwamba anaingia kwenye mahusiano ambayo anajua yako namna gani. Kwanza anaingia kwa mwanaume ambaye ameshindwana na wanawake watatu, na wanawake hawa watatu wamefanikiwa kumpatia watoto wanne ndani ya kipindi kifupi. Lakini pia ni mwanaume ambaye tayari anajulikana kwamba udhaifu wake mkubwa ni watoto wa kike. Hivyo basi ni maumivu ambayo nadhani alitakiwa kujifunza kuishi nayo kama si kujiandaa namna ya kupambana nayo. Mwanzoni watu wengi walizungumza kwamba hatari pia ya Zuchu kuingia kwenye mahusiano haya ni kwamba pindi mahusiano yanapokufa inakuwaje, unamuonaje tena bosi wako ambaye unajua tayari alikuwa ni baby baba wako. Sometimes inabidi ufunike, maisha yaendelee, lakini hautokuwa na uhuru, hautokuwa na furaha kama ilivyokuwa awali. Wengine wakasema vipi hawa watoto ambao wanalelewa na hawa kina mama wengine watamuonaje Zuchu baadaye, watamchukuliaje? Kitu ambacho ilikuwa ni rahisi kulijibia hilo kwa sababu wote asilimia kubwa ni watoto wa kistaa, afu ni watoto ambao mama zao wenyewe wanajitosheleza karibia kwa vitu vingi, labda baba hawahitaji watoto wake. Hilo namba moja. Namba mbili, wengine wakamtetea Zuchu kwamba anaweza akapambana akajitahidi kwa sababu ya imani ambayo yupo nayo, lakini pia dini yake ambayo inaruhusu yeye pia kuwa sehemu ya ndoa ya wake wa zaidi ya mmoja. Kitu ambacho nasema kwa sababu Zuchu ni moja kati ya mabinti ambao wamelelewa katika mazingira ya dini, wanaifahamu vizuri dini, so ni rahisi kuelewa katika kitu ambacho kinaweza kinaendelea kwa mume wake, kwa sababu tayari anafahamu anaenda kuishi na mwanaume wa namna gani, ni mwanaume ambaye madhaifu yake ni yapi. Na ndoa wanasema si kupendana tu, ila pia kujua ni kwa namna gani mnavumiliana, ni kwa namna gani mnajua kubebana, na ni kwa namna gani mtaendesha maisha yenu wenyewe. Hakuna mtu yeyote ambaye anachukulia labda ndoa ni kitu kibaya ama anachukulia ndoa ni jehannam. Hapana, ni namna ambavyo watu wanaenda kubadilishana mawazo. Sasa je, kwa videos ambazo zinaenea kwa sasa, atakuwa katika hali gani? Atachukuliaje? Na saizi ni katika hali ama hatua ya mahusiano tu. Vipi hicho kikifanyika mtu ukiwa ndani? Mwisho wa siku tunarudi pale pale kwamba mapenzi hayashauriwi. Mapenzi huwezi kumwambia mtu aishi na mtu gani ama afanye nini. So hii tunamwachia yeye mwenyewe Zuchu, huku pia pole zikimiminika katika mitandao ya kijamii na yeye akiendelea kupost akionekana yuko na furaha yake na yuko busy na mambo yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa hiki kinachoendelea na mambo yanayofanyika WCB, basically kwa yule CEO na muongoza njia wa Wasafi Classic Baby, hapa namzungumzia Chibu Dangote, Diamond Platnumz, Simba the Lion himself. Unakizungumziaje? Acha comment yako hapo na mimi nitajitahidi kujibu ujumbe wako. Jambo la msingi, usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujawa mwanafamilia, na kugusa alama ya kengele iliyoandikwa all notification, kisha kushare na ndugu jamaa na rafiki popote alipo. Ila usisahau kumwambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.